Ninafahamu kuhusu changamoto inayowakabili ndugu zetu wa machinga kukosa eneo la kufanyia biashara, na ndio maana sasa tunajipanga kujenga soko kubwa au jumba kubwa la wamachinga Bukoba mjini au Machinga Complex hapa Bukoba mjini. Katika eneo la Kishenye tunakwenda kujenga Machinga Complex. Tayari tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya soko hili. Ni jengine sasa kwa ajili ya soko hilo la machinga, na ninawaahidi kuwa tutaendelea kukamilisha mradi huu. Pande mwingine amesema vizuri kijana wetu mgombea ubunge kupitia vijana, eneo la 10% ya halmashauri, na mwenyekiti wa vijana pia amelizungumzia vizuri kwamba mikopo hii imekwenda kuwanyanyua wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na hii ndio sera tunayokwenda kuendelea nayo. Na jinsi uchumi unavyonyanyuka ndio kiasi cha fedha cha kukopeshwa kwenye 10% hii kinavyoongezeka. Kwa hiyo wale tunaolima kahawa tulime kwa wingi, tuuze kwa wingi, halmashauri zikusanye, mfuko huu uongezeke. Wanaofuga, wanaofanya mambo mengine wafanye kwa wingi, tuuze kwa wingi, halmashauri ikusanye, mfuko huu uweze kuongezeka.